We have all the evidence.
Hauna anything ya kuanza.
Sawa.
Kwanza mbona umechukua drinks zetu?
Ninataka we ni nini? Hebu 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 hebu.
Wacha leo, si mlikuwa mnakunywa.
Usiongee.
Wacha kunywe.
Tupatie key.
Nimekuuliza uko form ngapi kwanza wewe? Uko form ngapi?
Ah, we.
Si wewe umetupatia drinks, si
Tutakosana wewe.
Uko form ngapi?
ndio?
Eh?
Ah, nipe key.
Mbona ananivuruga?
Tutakosana wewe.
Hakuna.
Mbona
Nipatie key.
Ngoja hebu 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 hebu.
Sitaki ujinga.
unavuruga nani? Unavuruga nani?
Ah, please. Nipe hiyo key.
Hebu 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 hebu.
Eh?
Sasa hii nini hii sasa?
Sitaki.
Kaa pale kwanza tumalizane eh.
Ah, sitaki kusikia babe, wacha. Wacha nipe key.
Ati babe?
Nipatie key.
Babe, eh?
Wacha nikupee hizi dhao mbili hapa.
Chini. Dhamiri ni wewe bwana. Dhamiri ni wewe.
Wacha nikuletee dhao mbili dakika moja.
Ah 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 ah.
Eh? Unatakaje?
Anything aje.
Leta.
Tulia wewe.
Hebu chukua hii simu.
Weka pale chini, wacha mbwembwe zako.
Mbona unanisukuma?
Tulia huko.
Ah, mbona unachukua simu yake?
Kaa huko.
Hapana. Ah, hebu chukua hii simu
Kaa huko.
Ah, ngoja ngoja ngoja.
kwanza.
Tulia we relax.
Mwambie ukweli, sema ukweli. Uko na mimba ama una mimba? Sema ukweli.
Acha tusikie mahali anakonfi.
Ah, nani mwingine anaweza kuwa amenipatia?
Good. Thank you very much. Kuja hapa hivi.
Tutamaliza hii story.
Nakuona vizuri.
Ni nini mbaya?
Eh. Eh.
Hii ni kitu inaitwa.
Wacha kuniambia nitulie. Si ni ukweli?
Kuna mahali mpaka unaambia Mr.
Tunamaliza hii acha simu yangu ya. Hebu acha.
Elvis hapo namwambia utamtumia.
Wacha wacha bana.
Ngoja, utamtumia 200,000.
Wacha kwanza, wacha wacha. Utaharibu simu yangu bana.
Eh, simu ni yako, sio ndo unavuta. Yes, my people, eh. This is Jay kama kawaida. Na tumefika kwa ofisi na lazima ilikuwa lazima tuchangamke, si ndio eh? On my left side niko na madam mwenyewe. Eh? Mbona niangalia vibaya? Umesema unaitwa nani? Maureen. Mister. Si umesema kila kitu tunamaliza saa hii, si ndio?
Hiyo story tumalize bana.
Acha tumalize saa hii, acha tuingie hapa.
Hmm?
Tuangalie huyu msichana.
Kwanza zile vitu zetu ulifanya aje?
Gani hizo?
Zile vitu zetu.
Eh?
Vitu zetu ulifanya aje?
Vitu zenu gani?
Relax bana.
Kuna vitu zenu?
Haki haki.
Tulia.
Acha nitafute tu anything to do with her.
Tulia nini?
Mimi hata sina shida.
Ah, unasonga mbali aje. Nataka kuona vitu.
Miss.
Unaweza kuwa unaniwekea bana.
Ni hapa, ni hapa.
Eh?
Naona kenye umefanya sasa.
Hmm?
Nataka kuona kama kuna jina yake.
Hmm.
Maureen, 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 Maureen. Maureen.
Anonymous.
Tulia tu ndugu yangu.
Kwani hata wewe anaweza kuwa amenisave na jina yangu.
Hakuna.
Kuna Maureen wa Shera. Tuone huyu ni nani mlichata aje, huyu hamjaongea.
Aha. Hakuna.
Tuingie hapo WhatsApp ndo inaweza kuwa rahisi sana. Wewe tulia. Tulia.
Hii story, eh?
Kwani bado unaongea na yeye?
Wewe tulia.
Hmm?
Hata mbona umempea hiyo simu?
Wewe tulia, mambo itakuwa mzuri. Mambo itachemka tu saa hii.
Sasa nitoe hii kitu kwanza.
Wewe unatoa tena?
Joto, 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 my friend.
Joto? Okay. Tuingie tuangalie.
Haya.
Class teacher wako anaitwa nani?
Mbona unauliza?
Class teacher wako anaitwa nani? Acha kujifanya umelewa hapa. Ongea vizuri.
Mimi sitaki kusikia.
Ukiwa kwa gari umeongea vizuri. Usijaribu kujifanya hapo umelewa.
Nani amelewa?
Class teacher wako anaitwa nani? Tulia mzee, tulia. Wacha wasiwasi.
Sasa unaficha simu yangu.
Wacha wasiwasi. Si mimi ndio hii ni yako. Si ati mimi naingia kitu baya.
Eh.
Eh? Class teacher wako anaitwa nani?
Ama mmeongea text irushwe kwa simu yangu.
Ah, wewe tulia.
Eh?
Siwezi soma hata message ya leo.
Mimi nitamwambia ukweli.
Class teacher anaitwa nani? Sema.
Mr. Elvis.
Mr. Elvis.
Ah.
Mr.
Hii text yenye iko hapo naijua.
Elvis. Sawa, usijali. Unaijua eh?
Hmm.
Ukiwa shule unatumianga simu yake ama ni uongo?
Niambie, ama nikuweke kofi sahi?
Alisema nilikuwa natumia yeye.
Nani? Okay. So huyu wanajuana na teacher Elvis eh?
Huyo ni class teacher wake.
Sasa hapa. Okay. Tuingie hapa tuone.
Mwalimu lazima akuwe na namba za mzazi.
Ya mzazi. Na wewe ndio baba ya mtoto.
Sasa, si ndio? Mi ndio namlipia kila kitu.
Sawa. Haina shida.
So, in case kama kuna arrears, nani anacommunicatiwa?
Hatujakataa.
It's me. Kutaka kujua kama school fees imelipwa nini.
Umetumia mwalimu message. Hey teacher, can I please talk to Maureen? Maureen, mwalimu akakwambia yes, yes actually, ndio tumetoka tu lunch time. Let me give her the phone. Aha. Huyo napigiwa lakini amekuflash huyo. Sijali.
Nimekwambia
Tulia.
kuna ushirika, my friend.
Oh, ndio wanakuuliza.
Ndio nimekwambia hii story ungemaliza tu.
Sijali. Mambo tunaimaliza tu saa hii saa hii.
Ni saa ngapi hapo?
Saa iko bado ni mapema, ni saa 2.
Sasa unauliza sasa ya kufanya nini na umeshampea simu?
Hizi simu, wacha tuone hizo vitu wanataka kutuwekea.
Unajua wewe hujui, huyu ndo anafungwa. Unajua wewe ufungwi. Unajua huyu afungwi. Wewe una enjoy huyu. Haya, pia anakuenjoy huyu.
Kuna story ya kufungwa hapo. Kwani tumeongea aje na wewe?
Tulia ndugu yangu kwanza, ni confirm. Unajua wewe ndo uliongea, mimi sikusema nimekubali ama nimekataa. Tulia nikuoneshe. Haya, tulia kidogo.
Nimekwambia
Hey babe, nimeletewa simu na mwalimu akaniambia unataka kuongea na mimi. Umenimiss? Wewe akamwambia yes, nimekumiss of course, but I wanted to confirm the issue we had discussed last time. Wewe ukamwambia yes, hata mimi nasikia inanipatia pressure kwa sababu kila wakati shuleni natapika tapika na ni kama wanafunzi wengine wameshaanza kujua.
hebu ona kama kuna text imekuja.
Sikiza bro, wengine ni kama wameshaanza kujua kitu ina happen. Unajua class yetu inakuanga na mushene sana, more especially our prefect anakuanga na mbwembwe sana na ni close friend to teacher Wanjiku, na unajua teacher Wanjiku ndo discipline master wa shule. Wewe ukamwambia that's why nimekureach out kabla mambo ikuwe mbaya ama iharibike zaidi. Nilikuwa nataka nikwambie please find a way, unaweza toka ukuje home hata kama ni one month.
Yeah.
I'll do what I can to make sure that nobody will realize what we will do. Tuende tuitoe kila kitu ikuwe sawa. Huyo akamwambia babe, surely mimi I'm very afraid. Nilisikia kutoa mimba saa hii ni dangerous. More especially sijamaliza hata, sijafikisha hata wakati wa kuzaa. I'm still under age plus tulia bro, tulia.
Hizo
I'm still under age plus hii mambo nasikia inanikula kichwa sana. Ukamwambia no problem. I know good doctors who can deal with it professionally and nobody can feel anything. Haya. Huyo kamuuliza, huyo anakuuliza, so unamaanisha anything aje?
Leta.
Tulia wewe.
Hebu chukua hii simu.
Weka pale chini, wacha mbwembwe zako.
Mbona unanisukuma?
Tulia huko.
Ah, mbona unachukua simu yake?
Kaa huko.
Hapana. Ah, hebu chukua hii simu
Kaa huko.
Ah, ngoja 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 ngoja.
kwanza.
Hebu leta simu yangu sasa.
We.
Wewe naona unataka kunipiganisha.
Chukua hii simu.
Kaa chini hapa. Kaa chini hapo. Tulia.
Hebu hiyo phone, hebu hiyo phone. Hata kuna mtu amenitext.
Phone ya nini? Phone ya nini? Tulia.
Kwanza ni wewe ndio umeleta hii shida yote.
Phone ya nini?
Hebu kuja kwanza. Ni wewe ndio umeleta hii shida yote.
Phone ya nini?
Mbona umempatia simu?
Hebu leta hiyo simu.
Ah,
Ah ah, tulia.
Ngoja ngoja ngoja.
kuja hapa, wacha kumuongelesha kwanza.
Wewe kaa chini wewe, kaa chini.
Hapana. Mbona akupatie simu na najua nimemuuliza hiyo swali?
Ah, hizi hata hizi message ni nafikiri hizi ni yeye ameweka.
Eh eh.
Si ameweka, ni wewe ndio umempatia simu.
Ni mimi nimeweka eh? Ni mimi nimeweka eh?
Sidhani kama hizi message ni zangu.
Ah, chukua hii simu.
Ni mimi, wewe tulia.
Ngoja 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 tu.
Uko sawa na yeye akifanya hizi vitu?
Sikiza.
Hizi ni vitu wananitumia. Ni vitu
Ni wewe.
Huyu ana
wanatuma kwa simu yangu.
Kwani sijui venye tulikuwa tunaongelelea?
eh eh. So uko na mimba, si ndio? So uko na mimba.
Atoe wapi?
Atoe wapi eh? Holy Spirit ilipea.
Atoe wapi, my friend?
Yaani sasa
Acha. So
mbona unasema hivyo?
Tulia, we relax.
mwambie ukweli, sema ukweli. Uko na mimba ama una mimba? Sema ukweli.
Acha tusikie mahali anakwambia.
Ah, nani mwingine anaweza kuwa amenipatia?
Good.
Thank you very much. Kuja hapa hivi.
Tutamaliza hii story.
Nakuona vizuri.
Ni nini mbaya? Hii ni kitu inaitwa.
Wacha kuniambia nitulie. Si ni ukweli?
Tunamaliza hii story. Ah, kaa hapo kwanza.
Ah, niambie kama unakana sahi.
Hebu kama anakana, ni kama anakana, hebu tupee namba ya mama yako. Hebu tuwekee namba ya mama yako hapa. Ni kama anakana. Ni kama anakana.
Acha hii story. Ngoja, ngoja.
Tuwekee namba ya mama yako hapo. Akikana tutakusaidia.
Hebu leta simu yangu wewe. Hebu leta hii simu yangu.
Ah ah.
Ngoja, ngoja leta.
Tulia bro.
Nitajuaje hii ni message umetumiwa kwa ni yangu?
Tulia bro. Aha.
Eh?
Weka hii kitu yako vizuri. Yo father yako. Aha, hii namba ya mama yako. Good. Ujaribu ujinga tuna nini? Hiyo tuna nini saa hii? Tukae chini, tukae chini tuongee. Si tukuongea tunaongea. Mbona mnasumbua? Eh? Nataka uniambie vizuri.
Ni maswara hizi.
Nataka uniambie vizuri. Ati ukimaliza make sure umefuta hizo messages kwa sababu wewe zikifika huko mambo inaweza chemuka. Kamwambia of course mna ewe babe,
Na mbona huko ume delete?
siwezi bakisha
Memory card.
Imefanya?
hizi messages hapa.
Hizo message zingine hata si zangu.
Of course najua shule mzima inaweza
Anyway, si zetu hizo.
Na mbona ukane ball?
ikaleta noma. Acha nikuulize swali. Mimba iliingia namna gani kutoka kwa father?
Ni yake.
Father.
Hii kitu tumalize bana. Kuna tuende tu story mob.
Tumalize kitu tunamaliza. So, nilikuuliza swali simple sana.
Fanya hivi.
Nilikuuliza swali simple sana. Mko na issue yoyote ya mapenzi kati yako wewe na mwanafunzi? Ukasema hakuna. Mbona ulinidanganya? Hmm? Ukafanya nipigie askari na nikawaambia warudi.
Fanya hivi eh? To cut the story short eh? Huh?
Nakusikia?
Unatakaje bana? Wacha kuniaibisha bana.
Mimi ndo nataka aje ama wewe ndo unataka aje bana? Unajua unauliza maswali zingine eh?
Tumalize hii kitu.
Hakuna.
Tumalize hii kitu.
Unajua sasa, hebu sikiza. Student, pregnancy, alcohol, father. Hapo utapoteza kanisa mzima, utapoteza kazi. Kanisa mzima, watu wamekuamini wewe, wewe hufai hata kulala na mwanamke ama hata kukaribia mwanamke, wewe ndo unaweka mimba. Hiyo ni moja. Ya pili, sikiza. Uniformed student. A student with full uniform. Hmm? A student with full what? Uniform. She is sitting right here.
Fanya hivi.
Sawa, sikiza. Thirdly. Hata tujamaliza hii second, no, third. Tuingie third. Pregnancy.
So, ni sawa, ni sawa.
Pregnancy on a student.
Sasa
Fourth. Fourth.
makosa ishafanyika bro. Unasikia?
Haya.
Mr.
Unaita pregnancy yangu makosa?
J, tutasort hiyo kitu. Ni mara ngapi nashinda nikikwambia?
Ndio hiyo.
Si umemwambia mna sort sasa ndio hii bado tunapeleka hii kesi.
Tutasort. Wacha tumalizane na yeye kwanza. Unaona? Na si tumesikizana au kaniambia ni aje nijue vile nafanya.
Mimi nataka nijue mama ya huyu mtoto anajua hii maneno?
Sasa unataka ajue.
Anajua. Swali ndio hiyo. Swali tu ndio hiyo. Anajua hii maneno? Juu naona nikiendelea hapa chini, kuna mahali umeambia ngoja, tulia.
Siwezi. Ah,
Kuna mahali tulia bro. Kuna mahali mpaka unaambia Mr.
wacha simu yangu bana. Hebu wacha bana.
Elvis hapo namwambia utamtumia. Ngoja, utamtumia 200,000.
Wacha kwanza, wacha. Utaharibu simu yangu bana.
Simu ni yako, sio ndo unavuta. Mbona mimi siku insist kwa simu yako? Yes. Ulisikia hata nikikwambia password? Because I know what I'm doing. Yes. Sit down, we talk like men. You're in my office. Yes, thank you. Ati Father, I think there's something happening na Maureen. Na nikifikiria vizuri unajua kitu namaanisha. Wewe ukamwambia usijali Mr. Elvis, unajua venye tunafanyaga. I'll give you something good, a good token that which will make you happy with your family. Mr. Elvis akamwambia, you know what we always do. Wewe usijali, huyu msichana ni wako. So wewe unasomesha na lazima atakuwa tu wako. Siri yako iko safe ikiwa na mimi. So Mr. Elvis mnakula pamoja. Si ndio? Mnakula chakula moja.
Elvis ni No, Elvis ni mwalimu.
Anakuorganizia. Yeah, si yeye anakuorganizia.
Aha.
Kuja hapa. Sit here next. What's up? Mambo? So now you're pregnant. Are you sure your mom knows this?
Hebu nipigie mtu. Leta nipigie mtu.
She is not aware.
Your mother knows this? Hmm?
She's not aware. What do you think will happen when she knows now whatever is happening right now here? Napigia nani? Hmm? Unapigia nani? Pigia lawyer wako.
Wacha nikwambie, my friend.
You're still calling your lawyer? Let me also call my lawyer.
Wacha nikwambie hivi nani? Eh? Umesema unaitwa aje?
Hiyo tu yenye unasema, yenye una
Huyu mtoto saa hizi nikikosa kumlipia, utamlipia school fees? Hiyo miaka amebakisha?
na nikuulize.
Sahii mbona unaniita mtoto? Tukiwa nao ulikuwa unaniita mtoto?
Alikuwa anakuita aje? Alikuwa anakuita aje? Sema. Alikuwa anakuita aje? Sema ukweli. Usiogope kitu.
Atakulipia school fees. Unataka bibi? Si ndio?
Nani?
Wewe.
Bibi yako wapi?
My friend, mi ndio nalipianga huyu school fees.
Bibi yako wapi? Aha, hatujakataa.
For the last 3 years, eh?
Ulikuwa unamlipia school fees ili umkule? Let me ask you something. For the last 3 years, you've been the one providing for everything, right?
Yeah.
So you provide and yet you bite your kondoo, si ndio?
Sasa hii inakuhusu aje? Wewe unaingilia aje hapa?
It's because she's a student.
How are you concerned?
I'm a parent. As a parent, as a guardian, I can take care of her.
Kuna mtoto wako? Kuna mtoto wako hapa?
In one way or the other, my daughter anafika hii age and I cannot withstand mtu kama wewe anakuja kuspoil maisha ya mtoto, my daughter.
No, kuna.
No, I cannot take that one.
Me for the last time nataka nikuambie hivi. Hmm? Me, I can curse you. I'm a pastor.
Surely.
Yes.
And you can
I can say something and it will happen.
curse me. Let me ask you something.
Fanya hivi.
Sir, let me ask you something. You can curse me, right? No, a question, a simple question. You can curse me.
I can say something and it must happen. Na sitaki. Shughulika na maisha yako.
Let me ask you something. The birth of this kid, anajua mtoto wake ako shule. Can you curse her? Wakati atakuja
Mi nakuuliza hii mambo yote unaingilia, wewe ni nani kwanza?
Acha kwanza nikuonyeshe.
Wewe ni nani? Eh?
Hii namba umenipea uko sure ni ya mama yako? Uko sure? Ngoja nipige ikose kuingia.
Sasa unapiga nini?
Tulia, tulia, tulia.
Unapiga nini bana? Eh?
Tulia tuone. Ah. Wewe tulia. Si umesema?
Umempea nani? Eh?
Si ni ya mamangu.
Acha tuone. Ndio nimepiga. Unaona nimepiga.
Fanya hivi, eh? Sikiza.
Tulia.
Ngoja, ngoja, ngoja kabla umpigie, kata kwanza.
Okay. Okay.
Fanya hivi.
Ongea haraka bana.
Ah.
Nahitaji kupigia mama yake. Ni hand over kesi kwa polisi. Washughulike, mimi niende kwa kesi zingine.
Utakula 20K.
20K. Ah, vile mimba imeongezeka, tumeenda mpaka 50.
Umejuaje imeongezeka?
Si kuna mimba? Mimi sikuwa najua kama ako na mimba.
Na amekwambia kuna mimba.
Ah, uko na mimba ama huna?
Si amesoma kwa text nilikuwa natapika.
Good.
Mtu anatapika juu ya
Good. Iliingia aje? Hebu tuambie how amekuwa akifanya nini? Tuambie ukweli.
Kwani mimba inaingianga aje?
Sema ukweli.
alikuwa
Sema ukweli.
Sasa ni maswali gani unauliza?
ananichukua, ananitoa shule masaa ya jioni alafu ananirudisha.
With whose permission in school?
My class teacher.
That is the last payment I've done.
Good.
I don't do any payment.
Payment ya shule. My guy, my guy.
Sahii unakataa kulipa school fees because I am pregnant.
No, story kama hizi no. Why should you expose those things to the do you know him?
My guy, my guy.
Unamjua?
Am I the one who has told him?
No, do you know him? Do you know him?
Si he's the one who has read the text. Na ni wewe umempatia simu.
The text. How sure are you that the texts are ours?
Kwani ziko kwa simu ya nani?
Huh? Ama uliweka memory card yako hapa? Huh?
Sahii unageuza vitu zikuwe kwangu na ni wewe uliplan hizi vitu zote.
Fanya hivi bro, eh? In short, sikiza tuongee kwanza. Acha na mambo ya nini.
Nini hiyo?
Fanya hivi. Chakula 20K.
50 sasa.
Eh?
Lakini wacha tufanye.
Ngapi? Ngapi?
Wacha mama akuje ashughulike na kesi yake.
So unataka kuniingisha kwa moto tu live, si ndio? Unacheka aje wewe?
Eh, si ndio?
Unataka kuni? Unataka?
Wewe mbona uharibu maisha ya student? Sasa nikikula, wacha nikuulize. Even if umenipatia hata 100,000, let me ask you something. Do you think with all my akili yangu na nini, Mungu atakuja kunipunish pia mtoto wangu afanye hivi?
Sasa jua hivi.
Mimi for your information, I don't want any money.
Unajua?
That's why that's hata ukinipea 50 nakwambia nipee 100.
Sasa unaniharibia.
Ukinipea 100 nakwambia nipee 200. Ukinipea 200 nakwambia nipee mita.
Sasa unataka aje? Acha kupiga hiyo simu.
Nataka upate adabu.
So
Yes. Sasa tupigie mama yako kwanza simu.
watu sasa wametoka nini sasa?
Tusikie rada ni gani.
Sasa kama unaniruka unataka nifanye?
Hawa watu wametoka wapi?
Kama mamangu atakuja anisikize, wacha akuje anisikize.
Okay.
Inaingia.
Ingieni dakika moja, acha niwape nafasi ya kuongea.
Fanya hivi. Unampatia namba ya mama yako direct. Wewe na wewe.
Sasa kama unaniruka unataka nifanye?
Ungempatia namba yenye haifanyi.
Kwa nini?
Si nimekwambia hii kitu tukiwa kwa gari nimekwambia, si tulikuwa tunasort hii mambo.
Wewe ndio umeitikia kuje kwa hii whole conversation. Ungemwacha huko kwenye alikuwa?
Sasa ningefanya nini? Uliona waliingia kwa gari?
Ungemwacha huko.
Uliona mtu ameingia kwa gari?
Na mbona umuitikishe aingie kwa gari?
Sasa ningefanya nini?
Si unaingia kwa gari na tuna drive off.
So ishafanyika. Fanya hivi.
Na mbona huko umeniambia tulikuwa nataka nitoe ball?
Mpatie. Sikiza. Mwambie namba sio hiyo. Mpe namba ingine different.
Simwambii kama mamangu atanitetea nisitoe hii ball, sitoi.
Sikiza, sikiza, sikiza. Unaona ile namba yangu ya ile imeisha na 16? Eh? Sikiza, sikiza. Ile namba imeisha na 16 iko on. Yenye nilikuwa nakupigianga iko on. Fanya hivi, mwambie sio hiyo.
Na mimi sifanyi hivyo, wacha mamangu akuje tuongee na yeye.
Umpe hiyo namba.
Sahii kenye unajali ni venye watu watakuona kwa church. Na mimi sijamaliza shule na umeshanipatia.
So mmeshikana na yeye, mnajuana, si ndio?
Namjua aje? Hii ndio shida yako. Umeshaniruka, umeshaniweka kwake.
Wewe unawezaje peana namba za mama yako kwa strangers wenye hujui?
Kama mamangu atanitetea mbona asikuje?
Sasa mtu unamjua?
Simjui. Si tulikuwa na wewe akikuja?
Na sijui unakuanga aje.
Na nikakwambia ni con, umpatie tu pesa achane na sisi, ukakosa kumpea.
Fanya hivi. Si nimemwambia mpaka 20K amekataa.
Sasa saa hii senye tumefika hapa na unafikiria kumwambia hivyo?
Fanya hivi, unaona hiyo namba umempea, eh?
Wacha mamangu akuje. Akuje tusoti kitu hapa tujue venye tutafanya.
Sasa hii ni ufu.
Unaenda wapi? Kaa chini. Shida yako ni ati unajifikiria peke yako. Ufikiri watu wengine.
Fanya hivi, eh? Ita huyo mtu. Huyo mtu akuje. Because na yeye kama unampatia namba, unampatia namba ya mama yako direct badala umpatie namba, wewe unapatia tu mtu yeyote. Unajuaje kama hawa ni makidnappers? Eh? Anajifanya polisi.
Angekuwa kidnapper angeongelelea story ya ball.
Story ya ball hii hata nayo sijui imetokea wapi.
Si kwa simu yako, mbona huku delete message na nilikwambia udelete?
Unajua nilifanya hivi, nilikuwa nimetoa memory card. Nika delete everything. Kumbe zilikuwa kwa handset.
Umeongea? Umeelewana? Student.
Hiyo namba sidhani kama ni ya mama yake. I don't think. Umempea namba gani? I don't think hiyo namba ni ya mama yake.
Nimepea namba ya mamako ama si ya mamako? Sema ukweli.
Ni yake.
Kwa sure. Si tutapiga tukiwa hapa wote. Nilikuwa naangalia tulikuwa mamako anaitwa nani?
Nancy.
Good. Kweli imeandika Nancy. No problem. Tulia, tulia hapo mzee. Usiogope.
Ye.
You are a great man. You are a great man.
Umeamua kuniharibia kazi bana, si ndio?
Don't worry. No, no, nani amekuharibia kazi sasa? Nani amekuharibia kazi?
Jamaa ameamua kuharibia watu kazi bana.
Nani amekuharibia kazi?
Utamsomesha huyo.
Nani? Sasa uona unamtumia vibaya juu unamsomesha? Swali yangu ndio hiyo. Unamtumia vibaya juu unamsomesha?
Sasa mimi nakuuliza swali moja. Utamsomesha? Mimi sina shida. Kama umeamua kunifungisha, there is no problem. Utamsomesha? Ama ni bibi unataka?
Tulia, tulia, kaa chini, wacha.
Eh? Hao watu wametoka wapi?
Unaona kama anaweza kuwa bibi ya mtu?
Eh? Ama ni wewe umewaita?
Mi siwajui, si wamekuja tukiwa na wewe.
Unawezaje pea stranger namba ya mama yako? Eh? Bro, nyinyi umeniambia unaitwa? Eh?
Naitwa Big Man.
Jina yako ni halisi halisi ni gani?
Big Man. Hiyo ni jina yangu. Kwani kuna yako ilipotea ikakaa imefanana?
I don't think these guys are genuine. That's my conclusion now. You're not genuine.
We are not genuine.
You are not genuine.
So you're the one who is genuine.
Hebu ID yako.
Hmm?
Hebu ID yako.
You're the one who is genuine.
Nipe ID yako.
Now let me call the mother now because you've just provoked me enough. Let me call the mother now. You're calling me a con man ama somebody who is not genuine, eh? Hmm? Acha nitumie hii mic yako kwanza. Yes. Tulia hapo. Tulia hapo.
Kuna mahali naenda. Kwani mtu nimeua?
Hello.
Hello.
Yes, habari yako mama?
Mzuri. Naongea na nani?
Naongea kaa chini mzee. Unaongea, mi naitwa Director J.
Enda tutapigana vita hapa mbaya sana my friend.
Hello. Mi naitwa Director J and I'm calling from True KTV Studios, eh?
Eh, eh, eh,
Nauliza wewe si ndio mama Maureen, si ndio?
eh. Ati mama Maureen.
Eh.
Maureen mgani?
Uko na mtoto anaitwa Maureen ako shule?
Eh, si mtoto wangu ako shule.
Good. Mi si usijali. Sasa mi nakupigia kutoka niko hapa mahali panaitwa Kahawa West, eh?
Mm. Kahawa West.
Eh.
Eh,
Na kuna kitu kimehappen ile pande ya shule kuhusu mtoto wako Maureen.
eh. Kwani we uko Kahawa West na mtoto wangu ako shule, mumepatana aje?
Hatujapatana,
Eh, eh,
ni mambo tu imetokea.
eh.
Ningetamani ufike hapo uconfirm.
Eh, mi siwezi kuja huko kama sija confirm kwa shule kama mtoto ako shule.
Confirm kama ako shule, na kama utasikia yuko shule, sasa utajua kitu namaanisha.
Wacha. Mm. Unasema ati uko na yeye huko?
Ah, siko na yeye hapa, lakini si nimekuambia wewe ni mama Maureen, si ndio?
Oh. Eh,
Mtoto wako ako form 4, si ndio?
eh, mtoto wangu ako form 4.
Okay, kuna mwalimu mmoja nimepatana na yeye hapa.
Mm.
Kuna teacher Elvis. Unajua teacher Elvis?
Eh, najua teacher Elvis.
Sasa ingekuwa mimi ni con man, ungejua hiyo yote? Ningekuwa najua hiyo yote.
Oh, umesema si ni sawa, nimesikia huyo mwalimu ninamjua.
Ah ah. Kuja hapa kuna kitu kimemwapenia huyo mwalimu na tumeshika simu tukapata namba ya mwisho ni yako.
Mm. Mm. Mm.
So ndo tunataka ukuje umuone.
Na niko mbali,
Uko wapi?
niko huku side za Kawangware.
Uko Kawangware? Kutoka hapo kufika
Sasa Kahawa West mtu anakuja aje? Na sahii mbali kidogo.
unaenda town, unaenda town, ukifika town unaingia gari ingine hapo, unauliza tu gari za Kahawa West utaletwa.
Mm. Mm. So nikifika Kahawa West nipige hii simu.
Yeah. Sawa eh?
Sasa utanipea dakika kiasi basi ndio nifike.
Yeah, uchukua hata wanawa iko sawa.
Ni sawa.
Haya.
Haya.
Hey.
Usishtuke, mambo itakuwa sawa. Si umesema uogopi kitu? Mzee, si umesema uogopi? Mm?
So umeamua kuniseti.
Sikukuseti.
Huh?
Ni kawaida. Si tunafanya kazi yetu. Tunapiga kibarua yetu safi. Mm.
Sasa we big man. Mwenye umejiita, nimesikia umejiita big man.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Si wazee huongea?
Mhm.
Hmm? Watu huongea.
Tu? Unataka tuongee?
Watu huongea bana. Sasa unashinda ukipigia mama yake ako huko sijui ni Kawangware sijui sijui eh? Hii ni kitu ingeisha tu hapa. Sasa mimi sijui hata
Wewe unataka ishie hapa?
Ngojea mamangu anitetee kama unaweza niruka juu ya ball.
Mm.
Hiyo time yote yenye tulikuwa pamoja huko unajua unaweza pata ball.
Mhm. Unajua pombe nayo inasemanga vitu mingi.
Sawa sawa. Junior, najua ile seli yetu inahitaji, kuna watu wako hapa wanahitaji waingie kwa ile seli yetu.
Mnapeleka nani cell sasa? Mnapeleka nani cell?
Kuja kuja kuja.
Mnapeleka nani cell?
Leta hii nini yangu, leta mic yangu. I want to take my mic. Unaenda pale kwa cell, ukiingia kwa cell, nini? Chukua yeye, fungia yeye huko.
Jitambulishe kwani kwanza wewe ni nani?
Huyu ndiye anaingia ama anaingia wapi?
Eh? Huyu anza tangulisha na huyu.
Tuingie huku. Tuingie huku.
Mzee usijali.
Hebu acha kwanza.
Simu yako uko nayo.
Nani? Ngoja nikwambie kitu moja.
Niambie, niambie nakusikia.
Unajua hakuna kitu naogopanga.
Na wewe, si umesikia kitu anasema Junior?
Eh. Mahali imefika, huyu nimempembeleza.
Huyu jamaa anapanda na mwanafunzi. Eh?
Nimempembeleza kutoka sijui ni saa ngapi, amenileta mpaka hapa. Fuel yenye nimetumia kutoka mahali tumetoka mpaka hapa. Eh? Alafu finally tumeongea.
Nikurudishie hiyo fuel? Nikurudishie? Tuongee reality. Nikurudishie. Maana mimi najua kesi iko hapa mbele yako, hata wewe mwenyewe unaijua.
Sasa hiyo ndio ni furaha yako ama nini?
Si furaha.
Unacheka nini sasa?
Ona huyu jamaa, eh? Anasikia? Kitu huko kwa barabara wametuleta juu bro. Alikuwa amenileta vibaya sana. Nikamwambia wewe tuli, tunajua kenye tunaenda. Sasa wewe ukiongea vibaya tu ni one phone call. You see,
Sasa nikuulize, unataka nifanye nipige magoti chini ama nifanye nini?
mimi sio Mungu.
Eh? Hiyo masaa yote unataka nifanye nini?
Pigia Mungu. Pigia Mungu magoti. Si wewe ni father. Wewe si ni father. Pigia Mungu magoti akufungulie pale nini.
Sasa ngoja nikuulize. Furaha yako ni nini?
Furaha yangu.
Eh.
Furaha yangu ni kukuona justice yoyote ya ule mama ya huyu na huyu mtoto imekuwa fulfilled. So tafadhali chukua huyu mtu mpeleke kwa korokoroni.
Mzee, tuende hivi.
Heshima ikue.
Je, tuingie hapa. Mzee, tusibishane.
Unakataa nini? Mzee utabebwa juu juu. Tunakuheshimu.
Mzee, ona, unataka kusema nini?
Ngoja na
Ama kuna kitu anataka kuongea?
Ongea. Ongea.
fanya hivi basi eh. Hmm? Unatakaje?
Sasa ananiuliza mimi nataka aje, wala yeye aseme anataka aje.
No, si nimekuambia, nilikuwa nimekuambia kitu.
Wewe ndio uniambie unataka aje juu mimi nishapigia mama yake. Sikusikia nimepigia mama yake. Mimi si fakingi kitu. Nimepigia mama yake kila mtu akisikia hapa, nimeweka loudspeaker.
Fanya hivi. Acha ni organize eh. Niwapatie basi hata kama ni so.
Jini unataka so?
Sitaki so.
Haya.
Okay. Ati?
Chukua yeye peleka huko.
Mzee,
Mbona mko na utani fulani hapa?
mzee tusibishane, amuka tu, amuka tu nini, amuka tu pole pole tuende.
So unaona eh? Wewe enda nini ndani bana.
Tusibishane. Tuingie hii corridor hapa hivi.
So, utapea 100K nani?
Hiyo pesa ni kidogo sana direct.
Si ndio?
Hiyo ni kidogo.
Mrembo. Sasa umesikia vile anafungiwa?
Hii.
Si umesikia? Unataka kwenda hapo ndani? Sasa tungoje mama yako.
Funguo.
Aliweka mimba lini?
Funguo ndio hii direct.
Thank you, thank you.
2 months ago.
So saini ya miezi 2. Mmekuwa mkifanya naye mapenzi kwa muda unatoshana aje?
Akiniingiza form 2 sikuwa najua anafikiria kitu kama hiyo. Ndo tukafika form 3 term 3 akaniambia.
Ulimpea tu vizuri ama alikurepa?
Sasa si alisema nikikosa kumpea anaacha kunilipia school fees na anajua mama hawezi.
Yeye alikupea pombe wa kwanza ama ulianza kunywa ukiwa unatoshana aje?
Ni yeye alinipea.
Ilikuwaje? Unielezee. Nikuweke hii hapa.
Alisema lazima nifanye kenye anataka kama anataka kunilipia school fees.
Akakupea pombe. Sasa mkifanya mambo mara ya kwanza ulikuwa mlevi? Okay. Acha mamako akuje. Maneno mengine tutamalizia mbele. Sawa. Guys, sina kitu kubwa ya kusema kwa sasa. Tukutane hapo next. Mamake akifika. Be blessed.